Crazy Rocket now available on PMBet.
Ebana ni RJ to girl here's a Chilk na hii ni PMTV2 update na niko hapa kuweza kukupa ma updates yote ya kiburudani zaidi. Kikubwa tu hakikisha umesubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zetu nyingi za kiburudani, bila kusahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Wewe wanasema kizuri kula na mwenzako. Nataka nikupe habari ambayo bado hujapewa, na hii habari ni habari moja tu ambayo utaipata hapa hapa kupitia PMTV2. Bwana, hii story ni kubwa sana, kubwa kuliko. Ehe, tunamfahamu kama mwigizaji. Sasa hivi tunamuona pia ameingia kwenye modeling na baadhi ya endorsement zimeweza kumchukua kama kampuni za nywele na za cosmetics. Ehe, na anafanya vizuri sana katika tamthilia fulani na ambayo inafahamika kama Jua Kali, au sio? Huyu si mwingine bali ni Zaylisa. Jamani, huyu dada ni mrembo sana na watu wengi wakiwa wakimsifia sana kutokana na mwili wake jinsi ulivyo. Wengi wanamuita zebra, wengine wanamuita twiga, yani kila mtu anamweka kwenye engo yake jamani. Lakini bila kusahau huyu dada bwana ni mke wa mtu. Ehe, Zaylisa huyu mwigizaji, wengi watu tunamfahamu kama mwigizaji, ni mke wa mtu na si mwingine bali ni Haji Manara. E bwana, hapa katikati Zaylisa tumeona ameulizwa swali kuhusiana na ndoa yake yeye na Haji Manara kwamba Haji Manara ikitokea ameongeza mke wa pili itakuwaje? Akajibu hivi, bwana, haitokaa ije itokee Haji Manara akiongeza mke wa pili, wala haitokaa ije kutokea tena na tena na tena tena na tena, kwa sababu watu wengi tushamzoea kumuona mume wake akiweza kuongeza mke mara kwa mara, lakini yeye ndio atakuwa kwanza na wa mwisho. Ehe, kama wale wengine wameachwa basi ni wao, yeye ndio atakuwa jiko la peke yake yeye kama yeye, na mapenzi yao yatadumu kwa muda mrefu. Hayo maneno bwana aliongea Zaylisa, lakini kikawaida tushazoea kumuona Haji Manara mtu ambaye anapenda sana watotos, na ameoa sana huyu Haji Manara. Mke wake wa kwanza alikuwa Nahida, wa pili akaja kuwa Ruby, mwingine akaja kuwa Rushaina, na huyu Zaylisa ambaye ndo wako hot sasa hivi wako pamoja ni wa mwisho wa nne. So Haji Manara bwana tushazoea na pisi zake zinakuwaga kiukweli zimenyooka sana. Pisi zake zinakuwaga za moto. Huwa achukuagi watu tu imradi ni watu. Je, haya maneno anayoongea Zaylisa ni kweli kwamba haitokaa ije itokee? Maana Haji Manara haeleweki sometimes, unajua yeye mtu fulani hivi. Nadhani wote tushaelewa, sitakuongea sana, lakini mimi nimpe shout kubwa sana Haji Manara sasa hivi kwa kutulia na mtoto Zaylisa, kwa sababu mtoto bwana ni wa moto. Na sio hivyo tu, watu wengi wako wakijiuliza kwa nini Haji Manara sasa hivi katulia sana na Zaylisa. Pengine labda Zaylisa kutokana na hizi endorsement kubwa ambazo zinazomtafuta za betting au za cosmetics au za nywele, zinamfanya Zaylisa aweze kupata kipato zaidi, ndio maana Haji Manara katulia. Ugali umekuwa umeongezeka nyumbani. So kama wale waliopita pengine labda walikuwa hawezi kujiongeza katika engo fulani, kuchukua kama ni nafasi fulani ya mume wake, kwa sababu ana jina naye aweze kujiinua kwenye kipato. Pengine ndio maana imempelekea Haji Manara aweze kutulia. Hayo ni maneno ambayo wanaongea mashabiki, sio mimi. Lakini sio hivyo tu, wengi wao wanasema au pengine labda muonekano wa Zaylisa uko tofauti sana na wanawake wake wengine ambao walikuwa wamepita hapo nyuma. Pengine Zaylisa ni wa moto sana, ndio maana ampelekea Haji Manara aweze kutulia na mtoto wa Kitanga. So maneno yangu ni maneno ya mashabiki. Ili tuweze kukupa habari zaidi yaliyomo ndani na ndani na ndani, siri zilizojificha, basi hakikisha ume subscribe EPMTV2, au sio? It's a girl here is a Chilk. Let's meet us next time.
Crazy Rocket now available on PMBet.